Dozen Selection.
Masaa machache yaliyopita kwenye YouTube channel ya Chino Kid ameachia ngoma ambayo amemshirikisha Fid Q, inafahamika kama Kibabe. One of the songs ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana. Why so? Kwa sababu labda watu walikuwa so interested kumsikia Fid Q atafanya nini kwenye beat za amapiano. Mimi nafahamika kama Danzo, hii hapa ni flow namba 2 kutokea maeneo hapa Shamo Tower. Sisi tunafahamika kama Dozen Selection. Asante kwa kuchagua sisi kuhakikisha kwamba we make you get to know. And this is get to know, by the way. Behind the camera anafahamika kama Mchizi Kichizi. So ngoma ya Fid Q imeshaachiwa. Kama hujapata nafasi ya I mean, ngoma ya Chino alomshirikisha Fid Q. Kama hujapata nafasi ya kwenda kuisikiliza, hebu pita kipande cha YouTube na kila platform ambazo zinauza na kusambaza muziki sasa hivi, I'm pretty sure itakuwepo tayari. Na ni ngoma kali actually, mimi nimeipenda sana. Sasa kulikuwa kuna ile story ya kwamba wasanii wa hip hop wakifanya beat ya amapiano inaonekana kama kuna namna wamekimbia misingi, lakini wasanii wa muziki wa kuimba wakifanya wanaonekana ni wako tofauti, wana uwezo wa kubadilika badilika kwenye kila beat. Hapa ndo ikaja ile story ya Fid Q kwamba alivyoifanya amapiano ni kwamba amechange. No, if you ask me, kila msanii anapimwa usanii wake kwa kudondoka kwenye aina tofauti tofauti za beat. Kwa hiyo hiyo haikuwa story kubwa. Why am I talking to you right now ni kama Fid Q hivi ameanza kunogewa na hizi amapiano hizi, na wakati muda bado kabisa ngoma mpya imetoka leo. Kupitia Instagram page ya Billnass, rapper Billnass ambaye tayari alikuwa ameshaachia ngoma ya amapiano, ameshafanya sound hizo na amefanya vizuri pia, kama latest ngoma yake ambayo ameshirikishwa na Whozu pia inafanya vizuri, ameatimba ameatimba, so inafanya vizuri. Sasa Billnass alikuwa anadai kwamba alikuwa anamchallenge Fid Q kwamba baada ya yeye kufanya so na yeye anakuja kuachia jiwe lingine. So kupitia Instagram page yake Billnass ameandika, angalizo kaka yangu Fid Q, mwana FA kakushauri vibaya, hashtag maokoto. Anakwambia okay, so hashtag maokoto linatoka kesho kabla ya alasiri. Alafu huku anasema huku kwenye mipinduko ulikokuja ndiko tulipo, zingatia hashtag maokoto. So ni kama hapa anajaribu kutease kwamba kuna ngoma yake ya maokoto itatoka kesho baada ya Fid Q kuachia mapiano, umeona? So I'm pretty sure pia hii itakuwa mapiano, ambako pia Fid Q kwenye hii post alikuja akadondoka akasema nikumbushe tu, na anasema nikukumbushe tu, mbinguni linakuja wiki ijayo, weka jiwe niweke chuma. So ni kama pia Fid Q ana tease pia ngoma nyingine inafahamika kama Mbinguni ambayo yawezekana itakuwa amapiano. That's why anaanza kubishana bishana na I mean kutishiana tishiana na Billnass kwamba nani ataachia nini na nani ataachia nini, which hashtag ya maokoto yawezekana ngoma ya Billnass itakuwa inafahamika kama maokoto na ngoma ya Fid Q itakuwa inafahamika kama binadamu. So who knows? Mimi nitahakikisha kwamba you get to know. So make sure una subscribe YouTube channel yetu @DozenSelection, kwa karibu na sisi kwenye page zetu za Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Thread. Tunafahamika kama Dozen Selection. Mimi nafahamika kama Danzo na ni Danzo TZ kwenye kila platform. Aliyehakikisha mimi na wewe tunapata haya mawasiliano mazuri kupitia hiki kioo cha katikati hapa anafahamika kama Mchizi Kichizi. Mcheck kupitia YouTube channel, Instagram page yake pia anatumia hivyo hivyo Mchizi Kichizi. We out.